Walter Kinjo tuko naye Karuki Dan, tutakuwa namtafuta baadaye baadaye. Arsenal anakwenda kule kijana Eddie Nketiah. Eddie Nketiah taratibu, Eddie Nketiah, Eddie Naban, Eddie Nketiah, ile ngoma anacheza na Kai Havertz. Kai Havertz anamwachia Tomiyasu. Tomiyasu anashirikiana na Ben White. Bukayo Saka. Bukayo Saka apewi nafasi Bukayo Saka. Wanamjua kuwa ni mharibifu, ni mdudu. Hii ni sumu ambayo inaua polepole. Tomiyasu piga kiatu lakini waliweka kule. Huyu kijana Tomiyasu anajituma.
Na niko nashangaa anapiga safu ya ulinzi lakini ukiangalia sasa hivi Yupo katikati pale.
Yupo katikati ya uwanja. Wa!
Tafuta bao.
Atafuta goli.
Unajua kuna amefunga mechi, nadhani ilikuwa ni mechi ya juzi.
Juzi dhidi ya nini ya Wakifunga mabao 5.
Ilikuwa ni dhidi ya nani?
Ilikuwa ni mechi Sheffield United.
Dhidi ya Sheffield. Sheffield United, naam.
Bukayo Saka anakwenda kupiga mpira kona. Kijana na mizizi ya kutoka Nigeria. Amekula fufu. Eddie Nketiah ana usuli kutoka taifa la Ghana. Nigeria, Ghana ni kama Kenya
Na Tanzania ama Uganda.
Ama Uganda, pua na mdomo majirani. Anza kwa nafupi kwenye sanduku, weka pale Rice, Jorginho kwenye sanduku, weka pale shot kule, unakataa Newcastle. Lakini ile ngoma anatoa nje kijana Declan Rice. Hatujamuona sana pia nani?
Nani yule?
Huyu bwana mdogo captain wa Arsenal.
Aha, unazungumzia Ode.
Ode. Ode, unajua mechi iliyopita pia alifunga bao.
Hata leo yuko kwenye kikosi.
Hata kwenye benchi yupo.
Hata kwenye benchi yuko.
Ode, lakini ameshuka kidogo kwa viwango fulani. Kocha
Nadhani msimu huu kuna mechi ambazo yani hazikubali kabisa kwake Ode. Zilimsumbua sana.
Wanapanda sasa. Wingi ya kushoto anakwenda kule Anthony Gordon. Wanakataa katakata. Kumbuka kuna mechi pia kule Ujerumani. Kuna mechi kule Ujerumani Kinjo tutakuwa naangalia matokeo na kuendaje.
Aha.
Alafu kuna timu ya Wolves dhidi ya Feyenoord. Mechi ndio inaanza. Arsenal piga piga zile pasi fupi. Ish. Hao ni wahuni.
Nataka kumaliza mwenzake.
Anamwangusha Magalhaes Gabriel. Wajua wamekuja na hasira. Kila siku ukiangalia viwango Newcastle na kile kitu wanamshindia Arsenal wakati huu ni pesa tu.
Naam.
Lakini in terms of quality ya wachezaji labda misimu miwili ijayo, misimu mitatu wakishaanza kufanya usajili wa wachezaji wanaotaka. In terms of quality hata Newcastle individual brilliance wanashinda United, ndio maana hata Chelsea wakati huu. Lakini in terms of quality players hawapo bado. Haya. Kwa hivyo Barcelona Real Sociedad itakuwa saa 4 kamili.
Naam. Saa 4 kamili ile.
Itakuwa saa 4 kamili. Nitafuta ile mechi ya Bundesliga. Napoli imempiga mtu nile.
Napoli.
Alafu Inter goli 1, Atalanta bila dakika 44.
Aha.
Dakika ya 14 Bayern Munich mabao mawili, Borussia Dortmund bila. Borussia hawajapata kitu. Hao jamaa wasimamini raya sana na hizo back pass zao.
Kabisa.
Na amefunga Harry Kane na Dayot Upamecano. Kwa hivyo unaongoza Bayern Munich dhidi ya Borussia Dortmund. Dakika 17 ya mchezo, Arsenal bila, Newcastle bila. Weka mpira chini, anakimbilia Bukayo Saka, anamwachia Kai Havertz. Ben White, wingi ya kulia White, Ben, ile ngoma anamwachia Jorginho. Jorginho anamtilia Declan Rice. Kumbuka lile shimo la Thomas Partey, analiziba Declan Rice.
Naam.
Ben White piga mtu choba inakubali. Bukayo Saka. Bukayo Saka wanakataa Newcastle.
Angenishangaza sana umemwachia tu hivyo hivyo.
Bana.
Ai.
Unajua Bukayo wanajua huyu ni mdudu mharibifu, ukimpa nafasi pale atakuadhibu. Na nafikiri Arsenal pia katikati wanamkosa Zinchenko Alexander.
Kabisa.
Wanamkosa Zinchenko Alexander. Eddie Nketiah.
Eddie Nketiah. Eddie Nketiah anabanwa. Pigwa anakwenda chini. Refa anaachia. Newcastle wanapiga counter. Langoni pa Arsenal. Wengi kulia. Almiron. Newcastle kule ovyo. Poor game plan. Very poor game plan. Twende sasa Arsenal. Rice, Declan, Rice, Declan. Eddie Nketiah alitafutwa lakini kuchelewa. Bukayo Saka, Bukayo, Messi, Saka, Rice, Declan. Uje kushoto anaingia Martinelli. Tisha Martinelli anaweka sanduku kule, Eddie Nketiah anakosekana. Bukayo.
Ah ah.
Bukayo alikuwa na idea gani Kinjo?
Sijui alikuwa anataka kuileta hivi ndio aipige, lakini hakujua kwamba kuna mtu anakuja. Ndio ikawa hivyo moja kwa moja itakuwa ni kona ama inakuwaje hapa?
Inafaa kuwa ni mtepetevu Kinjo.
Kabisa.
Unless alikuwa amepimwa offside. Lakini huu ni utepetevu wa Bukayo.
Mm-mm.
Kinjo. Angalia. Kwani anadhani kwa pekee kwa uwanja? Surely. Huyu Bukayo pia amewekwa Rashford eh?
Haiwezi ikafikia Rashford.
Oh, Rashford amefika mwisho.
Ah, ah. Ah, ah.
Rashford amefika mwisho.
Rashford ameenda bana.
Wanapata kona Arsenal, anakwenda kuichonga ni Bukayo Saka. Langoni kule kuna mtu ameshikwa. Martinelli anapiga sukuma kule chini kwa chini na kati ya Newcastle.
Lakini mimi nahisi kuna kitu pale.
Kuna mtu alishikwa. Lakini refa haja amesema twende Arsenal. Wanajamini Declan Rice anamwachia Martinelli. Martinelli ile ngoma anapiga pasi maridadi kabisa, anamwachia Declan Rice. Declan Rice anausukuma mpira katikati ya uwanja, anamwachia William Saliba. Sukuma kule, tofa kule. Kona.
Itakuwa ni kona ya pili kwa faida ya klabu ya Arsenal.
Saliba anaamua kuachilia.
Lakini Saliba ametulia.
Jamaa ametulia sana. Huyu inafaa Ratcliffe akichukua timu achukue kijana.
Ah, hawezi.
Pesa Kinjo.
Ndio nakwambia hawezi akatoka hapa, alafu aende upande wa pili tu rahisi.
Oh, kwa nini atakuwa ni kama demotion? Hapana. Hizo ni timu kubwa.
Bana huwezi toka katika ndoa ambayo inafanya vizuri alafu unaenda.
Ya pili labda msumari uko sawa.
Ah, ah.
Wanapata kona, Bukayo Saka anaweka langoni kule, goalkeeper anapangua. Piga ngoma sio kule, kijana ambaye ni Magalhaes, Jorginho.
You know, naam.
Ndiye amepewa kiraba cha unahodha Jorginho. Newcastle ina defend sana hii mechi.
Sana.
Wanazuia sana. Jorginho surely. Anapiga ile conversion. Kinjo, dakika 10 na 21 sasa.
Naam.
Yule mwekezaji katika jukwaa lake la Mozzart Bet.
Naam.
Hii mechi ambayo ameweka GG, unampa asilimia ngapi?
Jiji pale kuna uwezekano maanake ukiangalia kila mmoja anashambulia. Ukiangalia Arsenal ni kwamba wanazidi kusukuma ili kuweza kuhakikisha kwamba angalau wanapata mabao katika mapema sana kama vijana wa Arsenal. Ndio ukiangalia katika umiliki wa mchezo vile vile sana kushambulia, wamepata nafasi tatu lakini hawajatumia. So bado kuna naam.
Martinelli wanapata kona. Kona baada ya kona alikuwa ameingia Declan Rice.
Hii ni kona yao ya tatu ile.
Kona ya tatu. Rice bana anacheza.
Si kabaya kazuri.
Mimi nikiangalia Rice bana, Jude Bellingham, Bukayo Saka, Harry Kane.
Aha. Naam.
England nafaa ishinde bana we.
Ai. Bana Jude Bellingham.
Wale jamaa wana wachezaji.
Wazuri sana.
Angalia John Stones.
Kabisa.
Surely. Hii timu ina wachezaji.
John Stones. Ina wachezaji wazuri lakini
Ama kocha ndio shida?
Kocha ndio shida.
Mimi kocha naona yuko sawa. Kwenye sanduku Arsenal tafuta goli.
Asikudanganye mtu.
Piga kichwa kule lakini anaweka mpira nje Eddie Nketiah.
Alikuwa amemuona Bukayo Saka. Bukayo alikuwa sawa, nafasi nzuri naam.
Peke yake lakini Bukayo nafasi mbili ameshinda kuzitumia na shuku vile
Kaangalie. Hiyo nafasi nzuri sana ile ya Bukayo. Ange yani
Nafikiri mpira ya angani ni kama umegundua Newcastle pia.
Newcastle huwezi, sio rahisi umfunge juujuu hivyo hivyo. Ni vigumu sana. Maanake ukiangalia kina Trippier, kina Saka, kina Burn, wachezaji warefu zaidi ya mita 1.8 hivi. Sasa unapata kwamba wote ni wazuri katika mipira za juu zile.
Aha. Mpira ya angani unajua kupiga mpira mingi, unajua kuitoa.
Naam.
Dakika 23 sasa katika Radio Maisha. Popote ulipo pale katika 23501 kuna pika box. Masanduku anakutumia masanduku matano, chagua sanduku lako moja. Baada ya kulichagua.
Aha.